Haujajaa sana, uwanja haujajaa sana kiasi kile ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia, lakini bado pia hiyo ni kikosi cha Yanga, wageni hao.
Michael Jordini na ndo mkono uko zaidi pale akanyanyua ule mkono uko tayari, tizama zile mnamwambia nao
Ali Mtoni anamwona Kevin Yondani, lakini pia Mapinduzi Balama, Mohamed Juma, anamwona pia Juma Balinya, Metacha Boniface, Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ni nahodha. Unaona kabisa
Tayari shughuli imekwisha anza na moja kwa moja sasa katika mchezo ambao Yanga wanahitaji wapambane kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanasonga mbele katika mchezo huu
anaichomea miwani yake akanyoosha
Mtu anaweza
na hali
pale juu
kalia hapa.
kadhalika Township Rollers, na moja kwa moja wanahitaji wapambane kwa hali na mali kuhakikisha kuwa
watu wanaita ase akajizolea mafansi kama baba Kibegi
Ichukue dakika ngapi?
kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa.
ona mkamata akanyoosha mkono mpaka juu Michael Johnson
Pigwa mpira mbele, unaondoshwa huko
Sasa hii si ndio imeanza?
kama
Hii ndio inaanza, ndio nilikuwa nauliza tuweke dakika ngapi?
Gambi,
anakuja huko kitu kilichokuweka
pigwa mpira kuelekezwa lango la timu ya
hii kutoka Foundation Family
Ni bao moja
Yanga,
Production.
bila bila.
bila shaka unapokuwa mwenyeji pia pressure inakuwa ni kubwa zaidi kwako, kwa sababu unatakiwa uaminishe sare waliopata katika mchezo wa kwanza dhidi ya Yanga katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam. Ndio sare ambayo pia iliwapa nguvu Township Rollers kuona kabisa kwamba katika mchezo wa pili wanaweza wakapambana, lakini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao uko wanasema uko fair ama unatenda haki kwa timu yoyote ambayo itatengeneza nafasi na kuweza kuzitumia. Kwa hiyo haijalishi unacheza wapi, ukiwa makini kuweza kuweka mbinu zako sawa sawa, ni rahisi zaidi kuweza kupata matokeo katika mchezo.
Kwenda juu, unacheza ule mpira vizuri, Kabamba najibiwa tena, simama imara walinzi wa timu ya Township.
Mimi nichukue tatu. Hii sio ya Yanga. Ya Yanga
Yanga wana kazi kubwa ya kupeleka mashambulizi ya haraka haraka kupata bao la mapema zaidi ya tofauti na namna ambavyo wengi wanavyotaraji. Wanahitaji wapate bao la mapema zaidi ili waweze kujihakikishia.
Bila shaka wanahitaji pia goli la mapema, lakini lazima pia watakuwa wanacheza kwa tahadhari, kwa sababu wako ugenini, lazima pia wawe na tahadhari.
Ukiona kitu kama utani ni hatari kwelikweli.
Lengo la kwanza ni kuzuia, lakini pili kushambulia.
Matatizo mazito
Lakini wanasema njia sahihi ya kushambulia ya kuzuia ni kushambulia.
kwa huduma bora kabisa mtaani.
Kwa hiyo watalazimika kushambulia.
Piga 0759847869 unajipatia huduma zote safi na pale popote ulipo ndani ya Tanzania.
Haya, pambano, wanasimama imara,
Rusha matangazo ya Bukaka na Baba Kibegi.
nawekwa chini, refari anasema twende.
Kimango picha yetu katika ulimwengu ilikuwa imechafuka sana mnamo mwaka 2014 huko ndani ya San Francisco nchini Marekani.
Goalkeeper Wangare Ikago
Ni tukio baya ambalo lilipata kuweza kutokea.
Isho.